Nani amesema ule mtu mdogo hapa siku moja hatakuwa kitu katika Kenya hii? Watu wawache madharau, watu wawache matusi, watu wawache kiburi. Wera ni wera, hustle ni hustle, kazi ni kazi. Ala, ama ni aje? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hivyo kama wewe uko na ofisi kubwa, my friend, kama wewe uko na biashara kubwa, wacha kudharau biashara ya mtu mwingine. Ama tunasemaje? Na ndio mimi nimesema safari hii hawa wadosi, na mimi nasimama hapa kama deputy president na siwezi kurudi nyuma. Kabla hatujaongea mambo ya prime minister, tutaongea mambo ya bodaboda kwanza. Ama mnasemaje? Hebu tunakubaliana? Kabla hatujaongea mambo ya viongozi, lazima tuongee mambo ya mwananchi mdogo. Na msituletee mambo ya ukabila, tunataka kuongea kama mahasla hawa wote. Mahasla hawana ukabila. Ama mnasemaje ndugu zangu watu wa Embu? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja? Na sikizeni, unajua kuna watu watakuja kuambia, oh, unajua huyu Ruto ile mambo anasema, sijui nini, ati anataka kugombanisha watu. My friends, hebu mnisikize. Sawa sawa. Mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. I know what I am saying. Yes. Na nikisema ni lazima tubadilishe maisha ya huyu mtu mdogo, huyu mwananchi wa kawaida, tushughulikie mambo yake. I know what I am saying. Ama ni aje marafiki zangu? Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, hatuwezi tena kurudi mambo ya makabila, tunaendelea kama mahasla tukienda mbele. Safari hii tutaongea lugha ya mwananchi mdogo. Safari hii mjadala haitakuwa ni cheo gani kiongozi atapata. Safari hii tutaongea ni vipi mtu wa bodaboda, ni vipi huyu makanga, ni vipi mama wa kuuza mboga kwenye kiosk, ni vipi nani ule mama mboga wa kawaida, ni vipi ule shoe shiner, tutamuinua, tutampatia nafasi ya kugrow his business, ndio Kenya hii iwe ni Kenya ya watu sawa. Tutaungana pamoja jameni, tutashirikiana makabila ama tuendelee mbele kama mahasla? Tuendelee mbele, sio? Tuko pamoja? Na mimi nimekuja hapa Embu mara nyingi, na nimekuja hapa Embu mara nyingi kwa mambo ya maendeleo. Nimekuja mambo ya barabara, nimekuja mambo ya stima, nimekuja mambo ya maji, nimekuja mambo ya shule, nimekuja mambo ya kanisa. Hakuna kiongozi Kenya ya kiwango yangu ametembea Embu kuliko mimi. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Na sio kwa sababu nimekosa kazi, ni kwa sababu I want to make a difference in the lives of people. Na hii kazi tulipatiwa, mlitupatia roho safi, na hiyo kazi lazima tutimize. Tunaelewana? Tuko pamoja? Nyinyi mnaniashua ya kwamba tutatembea hii safari pamoja? Mnaniambia tutabadilisha hii Kenya pamoja? Hebu nione wala wanatuambia tutabadilisha hii Kenya pamoja. Tunaelewana?